Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media. Habari ambayo tunayo katika siku hii ni habari ambayo ni maumivu makubwa kwenye upande wa kuwania ubingwa wa kombe la mabingwa barani Afrika katika hatua ya robo fainali, ambapo tunaona Simba Sports Club naye ameadhibiwa kichapo cha nguvu, kichapo balaa kwelikweli, licha kwamba Yanga nao wamepoteza na wao wameadhibiwa, lakini sasa Simba ameadhibiwa pia kichapo kikubwa kwelikweli. Tunaona mechi ya Simba Sports Club dhidi ya Al Ahly, ambapo Simba Sports Club walikuwa ugenini huko nchini Misri kwenda kuwakabili Al Ahly. Mechi yao ambayo ilienda kuchezeka majira saa 5 za usiku. Mechi ilikuwa ni ngumu kwelikweli na mechi ya maumivu makubwa, licha kwamba watu wengine walikuwa wakisema kwamba Simba ameenda kushiriki tu, lakini anaenda kuondolewa mapema, lakini maneno yaliyosemwa ni kama yameumbwa. Yani tunaona Simba Sports Club, tunaona magoli ambayo aliweza kwenda kuyaruhusu akiwa ugenini, yani mabao 2-0 Simba alifungwa. Makosa ambayo aliyafanya Simba ni yale yale ambayo aliyafanya hata katika dimba la Benjamin Mkapa. Tunaona katika eneo lao la mabeki kulikuwa na changamoto na shida, ambapo tunaona wapinzani Al Ahly walitengeneza nafasi na kisha akafanikiwa kuzitikisa nyavu za wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo aliweza kufanikiwa kuyafunga magoli mawili. Yani walifanya makosa yale yale katika eneo la kiungo, mabeki walikuwa wanafunguka, na ndio maana Al Ahly kwao ikawa ni njia pekee ya kuweza kuzitikisa nyavu na kutamba wakiwa nyumbani kwao, yani huko Al Ahly, huko Misri, Al Ahly wakishinda kibabe kabisa mbele ya wekundu wa Msimbazi Simba. Makosa yale yale yamerudiwa tena. Tunaona njia ambayo walikuwa wanaitumia Al Ahly, jinsi ambavyo walikuwa wanatengeneza kaunta tatu, jinsi ambavyo walikuwa wanacheza kwa kushambulia, jinsi ambavyo njia ambazo walizitumia ili kuweza kuangamiza Simba Sports Club mapema kabisa, jinsi ambavyo waliwafanyia njia hizo za kuweza kuangamiza mapema na kuwatoa kimchezo, na hatimaye walifanikiwa katika njia hizo walizokuwa wanazifanya. Walikuwa wanashambulia Al Ahly, lakini pia walikuwa wanazuia katika eneo lao la goli, yani mabeki walikuwa makini kwelikweli kuweza kuzuia, licha ya kwamba Simba naye alitumia njia hizo za kushambulia, maana Simba alikuwa hataki kupoteza. Kwa hiyo yeye alichokuwa anakifanya ni kushambulia tu mwanzo mwisho, ili angalau aweze kupata ushindi mapema. Tunaona njia ambazo Simba alizitumia, yani kulinda na kuzuia katika eneo lake la goli na kushambulia, alitumia njia hizo, lakini hakuweza kufanikiwa kutoboa mbele ya Al Ahly. Lakini Al Ahly tunaona alitumia njia nyingi tofauti tofauti na hatimaye akamzidi busara Simba Sports Club, na hatimaye akafanikiwa kuzitikisa nyavu za wekundu wa Msimbazi Simba mara mbili mfululizo, yani magoli mawili. Hatimaye Simba Sports Club akameadhibiwa akiwa ugenini. Al Ahly akaendelea kuvimba na kutamba akiwa nyumbani kwake, ambapo tunaona Al Ahly wakichezaga siku zote kwao hujaza mashabiki wengi, hufurika kwelikweli kuja kushuhudia kabumbu, na hicho ndicho alichokifanya huko Misri kwa kuadhibu wekundu wa Msimbazi Simba kichapo cha nguvu. Tunaona makosa yale yale. Simba Sports Club ni timu ambayo ina kiwango kikubwa, lakini pia ni timu ambayo ina uzoefu mkubwa sana kwenye upande wa mashindano haya ya kombe la mabingwa barani Afrika. Simba imekuwa ikishiriki sana mashindano haya ya kuwania ubingwa wa kombe la mabingwa barani Afrika, licha ya kwamba imekuwa haifiki kokote, mara nyingi imekuwa ikiishia katika hatua ya robo fainali, tena hivyo hivyo imeishia katika hatua ya robo fainali kwa kuondolewa na Al Ahly. Unadhani Simba anafeli wapi? Simba naye ni lini atafika angalau katika hatua ya robo ya nusu fainali, au Simba ni lini tena atafika katika hatua ya fainali ili kuweza kutoa ubingwa huu wa klabu bingwa? Kwa nini amekuwa akiishia katika hatua ya robo fainali? Mashabiki wa Simba wanaipenda sana klabu yao na ndio maana hawachoki. Simba afungwe, Simba asifungwe, bado wao wanaipenda sana klabu yao Simba Sports Club. Simba unadhani anafeli wapi? Simba inabidi aboreshe wapi? Je, afanye usajili wa kutosha au afanye nini? Tunaona usajili Simba wamefanya, lakini bado wanasuasua katika upande wa kuwania ubingwa wa kombe la mabingwa barani Afrika, lakini vile vile hata kwenye upande wa ligi kuu ya NBC Premier League bado pia wanasuasua kuweza kutoa ubingwa huo. Simba wanafeli wapi? Simba makosa yao yako wapi ambapo inabidi waweze kurekebisha ili Simba iweze kusimama katika msimamo mzuri, katika mfumo mzuri? Wewe una maoni gani kuhusiana na makosa haya ambayo Simba wanafanya kuendelea kupoteza mara kwa mara na wakati usajili wanafanya? Wewe unadhani makosa yao yako wapi? Tuma maoni yako hapo, tuma komenti zako hapo na sitazipitia. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media. Kama huja subscribe kwa sisi, endelea.
Kusubscribe, kulike, kucomment na kushare mbalimbali, ili siku zote uendelee kuwa mtu wa kwanza kufikiwa na habari zetu za kimichezo. Na hii ni Sam Media.